Na mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Bomariba kule Kisii imemwomboleza mwana wao kwa zaidi ya miezi 3 tangu afariki kwa kushindwa kulipa gharama ya hospitali ya mafunzo na rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta ya shilingi milioni 1.7. Kama anavyoripoti mwanahabari wetu Crispin Otieno, wanakijiji hucheza tu mziki wa kuburudisha waombolezaji wakiendelea kuchangisha pesa.
Ni katika kijiji cha Bomariba, eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii. Nyimbo za kuliwaza familia ya marehemu Gilbert Omweri zimekuwa zikichezwa kwa zaidi ya miezi 3 hapa, kutokana na kuzuiwa kwa mwili katika makafani ya hospitali ya mafunzo ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta, kaunti ya Kiambu. Gilbert alitoka kijijini kujichumia riziki Nairobi kama mwanabodaboda, ila familia yake ilizungumza naye mara ya mwisho mwezi wa Septemba mwaka jana kabla ya kupatikana akiwa anavuja damu baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani.
Akapelekwa hapo kwa hospitali hiyo ya Kenyatta University. Sasa akaishi huko, lakini mwisho akakufa. Sasa pili inaenda mbali 1.7, tukafanya hata kinyumbani kufanya kazi ya kutafuta pesa kidogo. Sasa ichi kutosa.
Wenyeji hapa walikuwa na matumaini kwamba baada ya wiki moja wangekuwa wamemzika mwenda zake, lakini gharama ya matibabu na makafani ya jumla ya shilingi milioni 1.7 inazidi kuwaponza.
Tuliongea na yeye mwezi wa 9 tarehe 16. Niko na huzuni sana, mume wangu alipotea, alipata accident hapo Nairobi mwezi wa 10 tarehe 2. Nipate mume wangu atoka hapo mochari kutoka Nairobi akuja hapa nyumbani nimshike.
Mahangaiko ya wanakijiji hiki yanadhihirika nyusoni mwa waombolezi hapa, kwani mpaka sasa ni shilingi 100,000 tu ndio wamechanga, ila bili inazidi kuongezeka kila siku. Hema hii iliyowekwa hapa ni dhihirisho tosha jinsi hali ilivyo hapa nyumbani, wenyeji hapa wakizidi kutoa wito kwa wahisani kuingilia kati swala hili ili mwili wake mpendwa wao uweze kurejeshwa hapa nyumbani na kuzikwa kwa mujibu wa tamaduni za jamii ya Abagusii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Bonchari, kaunti ya Kisii.